Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hii ni bishara kwa vijana wanaopenda kheri, kwa wazazi ambao wanawatakia kheri vijana wao. Pious Path Project ni group ambayo inajulikana kwa projects za kheri, hasatan kwa vijana wetu wa Kiislamu, ikiwemo upande wa kufundisha watoto kuswali, ikiwemo upande wa workshops ambazo zinampatia motivation kijana katika maisha yake na katika akhira yake, ikiwemo programs nyingi nyingi kama vile kufikisha chakula kwa masakin na aitam, na kufikisha chakula katika mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya iftar kwa yule aliyefunga, na project nyingine nyinginezo. Na kwa mara hii ni mara ya kwanza kuja na project kama hii ambayo kwa jina tumeiita A Life Changing Experience, tukitaraji kwa yule kijana atakayeshiriki katika project kama hii itakuwa ni experience kwake yeye ya tofauti ya kipekee ambayo biidhnillahi taala kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni sababu kumbadilisha katika maisha yake, kurudi katika njia yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano wake ni mfano wa youth camp, lakini camp kama hii haitofanywa katika mji wa Mombasa wala haitofanywa katika mji wa Nairobi wala hata kwa nchi ya Kenya, bali itafanywa katika sehemu ambayo kila Muislamu huwa anatamani kufika katika sehemu kama hiyo. Kwa hivyo kuwa nasi katika video clip kama hii ili uweze kupata maelezo zaidi.
وللعبرات والندم. هنا أمم ملبية مليك مصائر الأمم، هنا للطهر أمكنة وللعبرات والندم. طريق رضاك متجه ونور هداك معتصمي، فعاف
Umrah Youth Trip. Hii ndiyo project yetu ambayo tumeilaunch mwaka huu kama Pious Path Project. Katika yale mambo ambayo yametumotivate kuja na project kama hii ni kupata pengine complaints kutoka kwa wazazi, murabbin, bali hata kutoka kwa walimu wakishtaki namna vijana hivi sasa wamebadilika katika upande wa tabia, upande wa qiyam, upande wa kulichukulia suala la pengine ibadat kwa usahali na kutokuwa na ile raghba kwa yule kijana kushikamana na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika baada ya kuona fitna nyingi zilizokithiri katika mujtama, bali hata katika mitandao ya jamii. Katika mitandao ya jamii hivi sasa vijana wengi wamo katika mitandao kama haya, wakipata zile fitan ambazo zimewazunguka katika mitandao kama haya, upande wa Instagram, upande wa Facebook, TikTok, Snapchat, YouTube na nyinginezo. Kwa hivyo baada ya kuona fitna zimekithiri, kadhalika tukaja na motivation ya kuwa na project kama hii ili kuweza kutackle baadhi ya yale fitan wanazozipata katika mitandao kama haya. Na kadhalika baada ya kuona vijana wengi wamebadilika katika upande wa lifestyle, upande wa kuvaa kwao, upande wa kuzungumza kwao, upande wa kunyoa kwao na mengine mengi zaidi, ndiyo tukaweza kuja na project kama hii ili kuweza kumpatia yule kijana motivation ili aweze kushikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika upande wa kumhimiza kijana kutafuta ilmu, angalau iwe ni zile ilmu basic katika maisha yake, awe ni wenye kuzifahamu. Katika objectives ambazo insha Allah tutakuwa nazo katika project kama hii, kwanza ni kutackle zile issues tulizozitaja kulingana na yale mambo yaliyotumotivate katika project kama hii. Kadhalika katika yale objective ni kumpatia fursa yule kijana time na experience ya kufanyia hisabu nafsi yake, kureflect, kuangalia, je, mimi nilikuwa katika njia ya sawa? Je, mimi nilikuwa pengine nafanya mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala? Kadhalika katika yale mambo ambayo tunataraji kupitia kwa trip kama hii iwe ni turning point kwa yule kijana, upande wa tabia, upande wa muamala, upande wa akhlaq, upande wa qiyam na hata upande wa dini. Kadhalika Iwe ni experience kwake yeye kuweza ku refresh imani yake, aombe maghfira kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na awe ni mwenye kuomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ampatie hidayah na istiqama, ili akirudi awe ni mwenye kusimama katika njia yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yote haya tunataraji kuya achieve kupitia kwa zile activities ambazo tutakuwa nenye kufanya katika trip kama hii, ikiwemo activity ya kwanza bila shaka ni kutekeleza ibada ya umra, kadhalika kuzuru msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumzuru Mtume alayhi salatu wassalam katika msikiti wake, mji wake wa Madina, kadhalika kutembelea zile Islamic historical sites ambazo imo katika sera ya Uislamu, katika history ya Uislamu. Kijana anapokuja ku experience mwenyewe zile sehemu, huenda ikawa ni sababu kulainisha moyo wake na kuweza kufahamu namna dini ilivyopata tabu hapo mwanzo na wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyoinusuru dini hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika kutakuwa na co-curricular activities ambazo vile vile lengo na madhumuni ni kummotivate yule kijana katika nyanja mbalimbali kuweza kujibadilisha katika maisha yake, ikiwemo ya kwanza tuna nia inshallah kuwapeleka katika halakati zinazofundishwa katika misikiti ya Haramain, Makka na Madina. Kuna ulama Allah Subhanahu wa Ta'ala wahifadhi wamo katika misikiti kama hayo na wanakuwa ni wenye kufundisha halakat. Kwa hivyo tutakuwa ni wenye kuattend, na kwa wale ambao pengine itakuwa hawakufahamu au hawakuelewa ile lugha ya Kiarabu, basi kutakuwa na tarjama pale tutakapokuwa katika sehemu ya mapumziko. Kadhalika kwa wale waliohifadhi au hata waliohifadhi sura ndogo ndogo, kutakuwa na program ya kuwafikisha kwa wale ulama ambao wanafanyia vijana talqin, kuangalia namna wanavyosoma kwao na kujiboresha katika usomaji wa Qur'an. Kadhalika tuna nia ya kuwa participate vijana kama hao katika program ya Khat Uthmani. Khat Uthmani ni ile font ambayo imo katika misahafu. Kwa hivyo inshallah tuna nia kuwapeleka katika sehemu waweze kadhalika kuparticipate katika kuandika ayat ambazo ni kwa Khat Uthmani, na insha Allah kadhalika tuna nia ya kuwapeleka kumzuru yule anayeandika hivi sasa hizi khati ambazo zimo katika Qur'an, naye ni Uthman Taha.
مصائر الأمم. هنا للطهر أمكنة وللعبرات والندم. طريق رضاك متجه ونور هداك معتصمي، فعاف النفس من زلل وداوي.
Na vile vile kwa vijana kutakuwa na upande wa michezo, upande wa football matches, swimming, bike rides katika sehemu za beach, ili kadhalika safari kama hii isiwe ni yenye kwa kijana asione kwamba ni mzito au ni taklif kwake yeye. Katika upande wa usafiri, insha Allah huenda tukawa na Saudi Airlines au Egypt Air, itategemea ile ambayo itakuwa ni munasib kwetu sisi wakati huo, na tarehe tuliyochagua ni tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu 2022 hadi tarehe 20 mwezi huo huo wa 8 mwaka huu 2022, ikiwa safari yetu hii itakuwa ni safari ya siku 15, na katika siku 15 hizi tutazigawanya kulingana na ile rihla yetu na zile programs activities tutakazokuwa nazo katika safari yetu kama hii. Na travel agency wetu ni Alhamumi Limited, Al-Akh Hamid Hamumi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kila la kheri kwa support yake na kutusahilishia katika kuja na program kama hii, na insha Allahu Ta'ala yeye kadhalika atakuwa na sisi katika safari kama hii. Sehemu tutakazoshukia katika mji wa Madina na Makka, Madina ikiwa ni hoteli ya Bosphorus Al-Madina, ikiwa hoteli zote hizi mbili ni baina 4 star au 5 star hotel, na hii ni lengo la kumfanya yule kijana afeel kwamba amepata sehemu nzuri ya kujipumzisha ili kupata ile nashat na energy ya kufanya zile activities na ibadat ambazo tumezipanga mbalimbali. Kadhalika upande wa Makka tutakuwa katika hoteli ya Millennium An-Nasim Hotel.
Package kama hii ikhwani, itakuwa ina requirements. Upande wa requirements kutakuwa na malipo na tutakuja kueleza malipo ni ngapi na jinsi ya kulipa. Kadhalika kuwa na valid passport, kuwa na yellow fever certificate, COVID-19 vaccine certificate pamoja na kufanyiwa ile test ya PCR, na kadhalika awe ni mwenye kufika miaka 12 na zaidi. Na mwisho kabisa katika upande wa requirements ni awe na simu smartphone. Sababu ni kwamba hivi sasa huko nchi za Mamlaka al-Arabia Saudia kutekeleza ibada za umra ni kwa utaratibu fulani. Kwa hivyo huwa wanatumia hizi applications ambazo kwa hakika imekuwa ni yenye kuleta usahali mkubwa katika upande wa nidhamu, kama mfano application ya I'tamarna na Tawakkalna. Upande wa malipo ikhwani fillah, itakuwa ni dola 1500 ambayo itakata upande wa tickets, visa, transport, insurance, guide, activities pamoja na hoteli. Na hii malipo mtu akishalipa dola 1500 itakuwa amelipa mambo yote haya masaba ambayo tumeyataja, na hii yote ni kwa ajili ya zile extra activities ambazo tumeziweka katika program kama hii. Huenda mzazi akaona pengine kidogo bei ya hii program iko juu, lakini lengo ni upande wa kulifanikisha katika masaili ya zile activities ambazo hizi activities ndo itakuwa ni sababu ya kufanikisha project kama hii. Na kwa wale ambao watakaokuwa tayari kuandikisha vijana wao, kuna njia mbili katika upande wa kulipa. Kwa yule anayeweza kulipa full amount, basi wakati wowote kwake uko wazi kuanzia hivi sasa hadi tarehe 20 mwezi wa 7, mwezi wa Julai ndio itakuwa ni deadline ya upande wa kupokea malipo. Kwa yule ambaye hatakuwa na uwezo wa kulipa full amount, basi kuna fursa ya kulipa kwa njia ya installment. Unalipa dola 500 kuanzia hivi sasa, tunakuandikisha, alafu ile balance ya dola 1000 unailipa kwa muda ya miezi 4, kila mwezi dola 250. Kwa hivyo ikhwani fillah, kufikia hapa itakuwa tumefikia mwisho wa video yetu kama hii, na ninataraji na nina imani kwamba video kama hii itakuwa ni yenye kuwa motivate vijana wetu katika kushiriki katika program kama hii, hasa vijana wetu ambao wako katika miji haya ya Mombasa, Nairobi, Malindi, Tanzania kadhalika. Na vile vile wazazi, tunawahimiza sana wazazi wawashirikishe vijana wao katika project kama hii, na nafasi ambazo ziko ni nafasi 50 peke yake, only 50 slots. Kwa hivyo fanya bidii, fanya haraka katika kujisajilisha, na kwa maelezo zaidi, kwa maswali zaidi, basi tutawekea details na contacts. Yoyote atakayependelea kuuliza au atakuwa ana rai, ana maoni, basi nafasi kama hiyo iko wazi na tutawekea details ili muweze kuwasiliana na sisi na kuwaeleza jinsi ya malipo na jinsi ya kuwaandikisha vijana kama hao. Umrah Youth Trip, A Life Changing Experience biidhnillahi taala. Usikose kushiriki kijana mwenzangu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.